Wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amesikitishwa na kitendo cha mauaji ya mwalimu wa shule ya msingi Mwenge iliyopo wilayani Kyela mkoani Mbeya kilichotokana na migogoro ya ardhi na kuagiza jeshi la polisi kuwakamata waliohusika na mauaji hayo. Chalamila amesema hayo alipotembelea kijiji cha Mpunguti wilayani Kyela na kupokea taarifa ya kifo cha mwalimu wa shule ya msingi Mwenge Hemedi Mwipopo aliyeuawa na watu wasiojulikana.
Na askari wetu, lakini katika eneo hili kwa bahati nzuri sana mwili wa marehemu ulikutwa, na kuna sababu zote kwamba aliuawa, lakini kwamba aliuawa na nani, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kufanya uchunguzi wa kina, na kuna watu ambao wataendelea kuhojiwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu waliofanya tukio hili wanakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya dola. Lakini mauaji haya inaonekana katika hali ya awali kulisha kwa kuna mgogoro wa kuhusu umiliki wa eneo hili. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania na hasa wananchi wenzetu wa wilaya hii ya Kyela kwamba wasijichukulie hatua mkononi. Vyombo vya dola vipo, vyombo vya mahakama vipo vinavyoweza kuamua haki dhidi ya watu wote walio katika nchi yetu. Kwa hiyo wote waliohusika watakamatwa. Wote waliohusika watakamatwa. Na wale wote ambao wameondokewa na ndugu huyu ambaye pia alikuwa ni mwalimu na watamisi walimu wenzake na wanafunzi alipokuwa anafundisha. Mungu mwema aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Lakini pia tunatoa pole sana kwa ndugu na jamaa wote ambao waliondokewa na mwenzao na ndugu yao na kiongozi wao na mwalimu wao. Na tunaamini serikali na vyombo vya dola vyote vitaendelea kutenda haki. Vyombo vipo imara, lakini na wananchi tunaomba waendelee kuwa na ushirika mkubwa na serikali yao, kwa sababu masuala ya ulinzi ni kati ya wananchi, vyombo vya dola na serikali. Tukishirikiana kwa pamoja tutaondoa mauaji yaliyo ya mauaji na tutaondoa pia vitu vingine vyote ambavyo havihitajiki kuwepo katika mkoa wetu na katika wilaya yetu. Asanteni sana.
Mtazamaji wa BETE TV, kumbuka ardhi yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ardhi ya umma, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepewa dhamana ya kutunza na kumiliki ardhi hiyo. Hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 4 cha sheria ya ardhi. Hivyo basi ardhi yote ambayo iko ndani ya mipaka ya Tanzania haimilikiwi na mtu awaye yoyote, japokuwa mtu anaweza kuwa na nia ya kumiliki ardhi, ambapo humilikishwa kwa muda wa kipindi cha miaka 33 au miaka 99. Hivyo basi Rais anaweza kunyang'anya ardhi kutoka kwa mtu, shirika au kampuni yoyote kwa ajili ya matumizi ya umma. Asante kwa kuendelea kutazama BETE TV na kuwa balozi kwa wengine wa subscribe BETE TV. Mimi ni Fatna Suleimani.